Leo. Habari Leo Jumapili, gwiji la habari Tanzania, kichwa kina jinadi Magufuli aungwa mkono CHADEMA, ni kuhusu sakata la mchanga wa dhahabu. Habari kamili ukurasa wa pili. Lakini pia kwa juu kabisa nasema aliua bibi yake kwa mpini wa jembe jela miaka 20. Wapi huko na kwa nini? Ukurasa wa 5 utapata habari hiyo. Na habari picha pia inaonyesha viongozi mbalimbali wa kile kiapo cha uadilifu baada ya kuapishwa na Rais John Magufuli IKULU Dar es Salaam jana. Kutokulia ni naibu katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI Tixon Nzunda, balozi wa Tanzania nchini Msumbiji Rajab Luhwavi, katibu tawala mkoa wa Rukwa Bernard Makali, katibu tawala mkoa wa Morogoro Clifford Tandari, pamoja na mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uwekezaji Tanzania TIC Geoffrey Mwambe. Wabunge wapinga kodi vifaa vya ujenzi, ukurasa namba 3 Habari Leo. Naweka pembeni Mwananchi nasema CHADEMA waja kivingine, wasema sasa hawataisubiri haki bali wataifuata. Lowassa aimbisha wimbo wa vijana msilale, waamua kumpotezea Odinga, wamunga mkono Uhuru Kenyatta. IKULU yaipa jibu ACACIA, wizara 5 chungu zinazohitaji malaika. Lakini katika habari picha, wajumbe wa baraza kuu la CHADEMA katika kikao kilichofanyika mjini Dodoma jana, naona wakiwa wamepunga mkono. Kwa habari za ndani, kivuli cha Profesa Mwongo kutikisa bunge Dodoma, ni katika ukurasa wa pili. Wanawake walioweka rekodi ya kuzaa watoto wengi duniani, ukurasa namba 17. Ukitaka habari hiyo utaipata katika Mwananchi Jumapili. Nipashe wanasema majanga elimu pasua kichwa. Hapa leo naona habari picha ni vikorombwezo ama katuni. Profesa Ndalichako kazi anayo, kila akigeuka anakuta feki. Kuna mikopo feki, madeni feki, PhD feki, ni vyuo feki, ze madai feki, ze mishahara feki, wameandika hivyo, ze madenti feki na vitabu feki skuli. Kwa hiyo unakuta ni feki feki zimetawala. Siri ya ujana katika fenesi, ni habari za afya, madini alivyostukia JPM dili duniani, bila yenyewe hakuna simu, TV, DVD, ukurasa namba 2 katika Nipashe Jumapili. Mtanzania Jumapili, fikra ya kinifu, sakata la mchango wa madini, ngoma bado mbichi. Na hapa kuna Andrew Chenge, Profesa Mruma, Brad Gordon na Jaji Werema. Kwa undani zaidi unaweza kujipatia nakala yako ya Mtanzania Jumapili. CHADEMA yapigilia msumari kilichoelewesha ripoti mpya vyeti feki, hiki hapa utapata yote hayo katika Mtanzania. Mzalendo anasema pombe za viroba kivingine, TRA TBS zaingia mitaani kuchunguza. Luwavi aapishwa kuwa balozi Msumbiji. Katika habari picha, Rais Dr. John Magufuli akimwapisha Rajab Luhwavi kuwa balozi wa Tanzania nchini Msumbiji IKULU Dar es Salaam jana. Sakata la makontena ya mchanga, Dr. Slaa ampongeza Rais Magufuli, amshauri kuchunguza mafuta, gesi, mali asili. Naliweka pembeni. Tugeukie katika habari za michezo na burudani. Magazeti yanaandika, kuna Sport Leo mwanzo mwisho, anasema Arsenal wamechukua kombe wanangu. Namuona mzee Arsene Wenger amenyanyua kwapa, amechukua FA jana. Tumerudi wenyewe wa kimataifa, ni kauli ya Simba hiyo. Striker wa Simba asajili miaka miwili Yanga. Ubingwa Yanga wawapa ulaji nyota wa 4. Naona wachezaji wa Simba wakiwa wanashangilia ushindi wao baada ya kutoa kombe la shirikisho hapo jana. Katika dimba, Simba wa kimataifa itandika mbao 2-1, atoa kombe la FA kushiriki michuano ya CAF baada ya siku 1546. Yanga mpya, sura mpya, utaziona hizo sura za Yanga mpya. Na katika magazeti haya mengine michezo, kurasa za mwisho, Mzalendo michezo nasema Simba bingwa FA hatimaye yarudi kimataifa, mbao ulimi nje Dodoma. Serengeti Boys kujipanga upya, Mbeya City ya pania makubwa. Katika Mtanzania michezo nakwambia ni nyama. Simba yaipiga mbao FC 2-1, wabeba kombe la shirikisho. Katika michezo Nipashe, Kichuya aipandisha Simba Sports Club ndege 2018, watwaa ndoo ya FA na mamilioni baada ya kuchana mbao. Na hapo utaona kuna jamaa ni shabiki anakuambia tulijua mninga kumbe mpodo. Naam, ni mbwembwe za mashabiki. Mwananchi michezo, Simba yavamia anga za Yanga kimataifa. Utaona wachezaji wa Simba wakishangilia. Na katika gazeti la Habari Leo, wanariadha Tanzania kulamba mamilioni Marekani, Simba wa kimataifa, TFF wadaiwa kuwatelekeza Serengeti Boys. Ndio tunahitimisha katika dondoo za magazeti kwa ufupi. Mtazamaji wa TBC1, awamu ya pili itakuja, tutakuwa na